Ukipata changamoto yoyote, umepokea kitisho, umebambikiwa kesi, usifiche, tupe taarifa. Sisi kama JOWUTA tuna vyama vingine, tutakutafutia wakili ambapo hutalipa chochote, tutalipa sisi. Kwa hiyo yani ufanye uandishi wako katika mazingira salama, uwe huru. Ukipata changamoto tuwe taarifa kwa viongozi, sisi tutashirikiana kuhakikisha kwamba unapata haki yako. Na mwisho tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, basi tuna imani tutatimiza wajibu wetu kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya uandishi wa habari. Tujiepushe sana na ushabiki wa vyama, lakini kikubwa vyama vya siasa viwaachie waandishi wawe huru, waweze kufanya kazi zao kwa uhuru, wasiwaingilie kuwatisha, kuwapigia simu za kuwatisha au baadhi ya wagombea, ili mwandishi awe huru aandike habari kwa usawa na itakuwa na manufaa. Maana kipi bora mtu aandike kitu ambacho sicho kukupendezesha wewe wakati jamii haifurahii. Ukimpa uhuru na maana ataandika kwa ukweli, na wewe mwenyewe itakusaidia kama kiongozi ili uweze kutenda haki au ujue una mapungufu kiasi gani.
Waandishi mnajua kuna watu waandishi wanakamatwa, wanapigwa, si ndio? Umeumizwa, tutakupa legal support na medical support, sawa? Tutakupeleka hospitali utahudumiwa mpaka ukae sawa. Lakini pia umepata changamoto huku Mbeya, sawa? Unasigana na labda na serikali, hao ndo wakubwa ambao tunawajua wanavunja haki za binadamu, lakini pia hata private sector pia wanavunja haki za binadamu. Lakini ikitokea umepata sasa shida ambayo inakufanya kwamba mazingira ya Mbeya yanakuwa changamoto kwako, tunakutoa Mbeya tunakupeleka labda Arusha au Mwanza au sehemu nyingine yoyote ndani ya nchi au nje ya nchi, sawa, kwa ajili ya kuepukana na nini ule mgogoro ambao ulikuwa nao huku Mbeya. Hiyo tunaita short term relocation. Tunakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine ili kuondolea ile hatari ambayo ulikuwa nayo. Cha mwisho ni msaada wa kisaikolojia, psychosocial support. Sawa? Mnapitia madhila mengi, mwisho wa siku unaweza ukawa na stress, ukawa na trauma, si ndio? Unaenda kumhoji mtu au unaenda kushuhudia habari fulani, ile habari ikakupa mawazo, stress na nini, trauma, si ndio? Tunakupa msaada wa kisaikolojia, tunakupa msaada wa kisaikolojia.
Kwanza kabisa ninafurahi sana kwa haya mafunzo ambayo yametolewa na JOWUTA juu ya waandishi wa habari kuhusu kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Kitu ambacho nimekipenda ni kwamba waandishi wa habari sisi ni watetezi wa haki za wale wasiokuwa na sauti. Sasa wakati mwandishi wa habari unaendelea kutekeleza majukumu yako, hakikisha kwamba na wewe unakuwa salama ili maisha yako usiweze kuyaweka rehani. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda ni kuhusu uhuru wa waandishi wa habari. Tuachwe tufanye kazi yetu kwa misingi ile ambayo tunaijua, yani maadili ya uandishi wa habari. Vyombo vya habari ni kama muhimili wa nne, ukitoa ile mihimili mitatu ambayo inatambulika na serikali. Kwa maana kwamba ningependa kusema vyombo vya dola viweze kuwaacha waandishi wa habari watekeleze majukumu yao kwa weledi. JOWUTA wametuambia endapo mwandishi wa habari amekosea basi achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, lakini sio kupigwa, kunyang'anywa vifaa vyake vya kazi. Ina maana kwa kufanya hivyo anakuwa anamziba huyu mwandishi wa habari asiweze kupeleka habari kwa wananchi ambazo wanastahili kuzipata.
Mafunzo yamekuwa ni mazuri, lakini mimi ninachotaka kusisitiza hapa, kwa sababu tunaenda kwenye mbilinge mbilinge za uchaguzi, kuna mambo mengi. Tunaomba hata vyombo vyetu tunavyofanyia kazi wahakikishe kwamba wanatupa ulinzi wa kutosha. Kwanza kwa sababu kunakuwa na vitu vingi, tutambulike, kwa sababu sio kutumwa tu unaenda kafanye kazi, hawajakupa kitu chochote kitakachokulinda. Wao wanachohitaji wanahitaji story tu, kwa sababu wanajua kwenye uchaguzi kuna vitu vingi. Kwa hiyo tunaomba vyombo vyetu, wamiliki wa vyombo hivi vya habari Watuangalie sisi wafanyakazi ambao tuko hasa waandishi tuko mikoani. Tunaomba watuangalie sana. Polisi wafanye kazi yao na sisi waandishi tufanye kazi zetu. Lakini mambo ya kuanza kuingiliana kwenye mipaka, kwa kweli mambo hayataenda vizuri. Kwa hiyo taifa hili halitaenda vizuri.
Nilichojifunza kwanza ni mbinu za kuripoti uchaguzi, na tuko katika mwaka wa uchaguzi. Mbinu bora kabisa ambazo tumejifunza, ambazo pia zitanifanya mimi kuwa salama kama mwanahabari, zitafanya pia hata wale ambao nitakuwa nataka wapate habari za kuhusiana na masuala ya uchaguzi, na wenyewe wanapata habari ambazo ni sahihi na ambazo hazitaweka makundi yote mawili kwenye hatari yoyote ya kupoteza maisha pengine au hata kuharibu vitendea kazi vyetu ambavyo tunakuwa tunatendea kazi. Tunaona bado kuna mazingira magumu ya kufanya kazi kwa sisi waandishi wa habari. Kwa hiyo naomba sisi kama muhimili wa nne wa serikali tuangaliwe. Wakati ambapo tunaenda kutimiza majukumu yetu, basi tutimize majukumu yetu pasipokuwa na changamoto yoyote au vipingamizi vyovyote, ili itupe sasa sisi urahisi wa kuweza kuripoti ama kutoa taarifa ya kile kitu ambacho wananchi wetu wanatamani kukifahamu.